Ni saa 6:54. Kwa hivyo saa 7:24 tutakuwa tushamaliza. Amen. Kwa sababu ya watoto sitakaa, wacha nikaombe ndio tukaweze kuanza somo la leo. Tunaomba. Bwana Mungu ishiye milele, twakushukuru sana kwa wema na fadhili zako. Biblia kama neno lako ni neno lililo thabiti na lililo imara, ambalo kweli zake ikiwa mwanadamu atazitamani kuzichunguza na kuzielewa, kwa neema yako na kwa imani atakuwa amefikia nafsi ama atakuwa amefikia kiwango ambacho wewe mwenyewe unatamani akaweza kukifikia hata anapoandalika katika kujiunga na familia ya mbinguni. Hivyo naomba Kristo, kwa upendo wako ukanishushe, ukanitumie kama mfereji jinsi upendavyo, nikaweze kupeana mkate wako wa uzima jinsi ilivyo njema, na Kristo zaidi pia mimi nikapata kunufaika kwa kusema na kujifunza maneno yenye munyu kwetu sote. Hili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kuna topics mbili ambazo niko nazo kwa hilo fungu lililosomwa, lakini kwa sababu ya muda tutaangalia sehemu ya kwanza. Sehemu ya nini?
Ya kwanza
Sehemu ya kwanza, part 1 of the message. Nisomewe katika kitabu ambacho tumeanzia nacho, ni kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme 4:40. Nisomewe.
inasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Soma. Basi wakawapakulia watu hili wale, ikawa
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
walipokuwa katika kula chakula wakapiga kelele wakasema nini?
wakapiga kelele, mauti imo sufuriani,
Mauti imo sufuriani. Rudia.
mauti imo sufuriani, sufuriani, mauti imo sufuriani.
Mauti imo. Mara ya mwisho. Mauti imo sufuriani.
Ee mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikaeleze ni nini ambacho kinachoendelea hapa. Sehemu ya kwanza ama sehemu moja nilitaka tuangalie inakuwa vipi kifo kinakuwa sufuriani. Siku gani watu walipika kifo? Mauti ni nini? Inakuwaje mauti imo sufuriani? Nilitaka tuangalie vitu gani ambavyo vinaweza vikakuwa mauti. Lakini pia nilitaka tuelewe ulikuwa ni wakati gani ambapo mauti inapatikana katika sufuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hivyo kwa sehemu ya kwanza niruhusu, ningependa sana kwamba tuangalie sehemu ya kwanza na ya pili, lakini niruhusu tu nikaweze kujibu swali la ni wakati gani huu ambapo mauti inapatikana sufuriani, alafu labda sabato ijayo ama nafasi nyingine tutakayopata kama Mungu ataruhusu, tujiulize ni vitu gani hivi vinapopatikana sufuriani vinakuwa mauti. Amen.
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 Msomaji, anzia 38. Ni Wafalme wa Pili 38.
Wafalme wa pili.
Na mara mingi usipoelewa nini kinachozungumziwa katika mstari fulani ambao ulisoma kanisani ama mahali fulani, kitu cha kawaida cha kwanza anzia pale juu na shuka pia chini uelewe ilikuwa ni katika muktadha gani, ilikuwa ni katika context gani. Tuko pamoja? Soma sasa msomaji.
Elisha akafika Gilgali.
Kwa hivyo tunaambiwa ni habari za Elisha aliyefika Gilgali. Twende.
Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi.
Ehe. Oh, shika hiyo point. Kulikuwa na nini?
Njaa.
Na njaa katika nchi. Twende.
Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake, mbele ya Elisha.
Akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia mtumishi wake,
teleka sufuria kubwa,
teleka sufuria kubwa
wapikie wana wa manabii.
uwapikie wana wa manabii. Twende.
Na mmoja wao akaenda nje kondeni
Mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga.
ili kuchuma mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuma
Aha. Aha.
mtango mwitu, hata nguo yake ikawa imejaa.
Twende. Twende.
Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Aha.
Basi wakawapakulia hao watu.
Hata ukiachia pale, Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nieleze tu kifupi na nikaweze kueleweka. Elisha anapofika Gilgali alikuwa ametoka mahali ambapo alikuwa amefufua yule mtoto wa yule mjane ambaye alikuwa amekufa. Kwa hivyo Elisha, kumbuka vizuri, Elisha kabla ya Elija kupaa aliomba kwamba achiwe koti, na sio koti pekee, bali aliomba awe na uwezo maradufu ile ambayo Elija alikuwa nayo. Na ni kweli Mungu alitimiza ombi lake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo sio la muhimu kwa sasa. La muhimu ambalo ningetaka tuangalie ni kulikuwa na njaa katika nchi. Kulikuwa na njaa katika, lakini amesema chakula kipikwe na akatumana watu waende shambani.
Nchi.
Naomba nikaweze kusema hivi, alipotumana watu waende wakapike ama waende shambani walete chakula, hakuwa amekosea. Maanake kwa mujibu wa maandiko, siku ambayo itakayokuja tutakuja kuona mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu chakula chochote anachokula, na nieleweke vizuri, chakula chochote mwanadamu anachokula kinafaa kutoka shambani. Ikiwa unakula chakula ambacho hakitoki shambani, basi kuwa na uhakika kwamba unachokula si kulingana na mpango wa Mungu na lazima kutakuwepo na madhara. Kitu kinachotoka shambani ndicho chakula cha mwanadamu. Kitu kinachotoka shambani ndicho chakula cha mwanadamu. Hebu nisome mafungu haya mawili, manake naona nyuso ambazo zina maswali. Nisomee katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ni 28, naomba nisomee mstari wake ni wa 5. Kwa hivyo wapenzi, ikiwa sonda inaweza ikalimwa, ikapandwa, wewe kunywa ni sawa kabisa. Ikiwa nyama inaweza ikalimwa ikapandwa, wewe kula, hauna makosa yoyote. Lakini ikiwa chakula hakitoki chini ya mashamba, elewa haikuwa mpango wa Mungu wa kwanza. Haikuwa kulingana na mpango wa Mungu ambao ulikula wasia. Hebu soma kwanza unipe habari.
Inasema 25 Ayubu
Nini? Ndiyo, nisomee.
katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Rudia vizuri.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Ndipo rudia tena.
Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula.
Okay. Katika ardhi ndimo kitokeapo ama kitokeamo chakula. Kwa hivyo chakula kinatoka wapi?
Katika ardhi.
Chakula kinatoka wapi?
Katika ardhi.
Chakula kinatoka wapi?
Ardhi.
Tunaogopa kujibu. Si nini? Chakula kinatoka wapi? Chakula kinatoka wapi? Kisichotoka kwa ardhi si? Okay, sawa. Wacha nisiendelee na hiyo topic, acha niachie hapo. Kuna mafungu mengine nitaka, wacha turudi pale, wacha turudi kuangalia nyakati. Tutakuja kuchunguza hapa. Kuna mafungu mengine ambayo yanaendelea hapa. Nataka tuangalie njaa. Wapenzi, naomba niwapeleke katika historia. Ni saa ngapi? Kwa dakika kama 10 hivi. Saa ngapi?
102, 102.
Asante, tuna dakika kama 20. Naomba niwapeleke katika historia kwa muda wa dakika kama 10 ama 15, tuangalie mambo mawili matatu. Msomaji, nisomee moja mstari wa 9 kitabu cha Mhubiri 1:9.
Naam.
1:9. Soma haraka. Yaliyo
Kidogo tu nifike pale.
inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, na wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Soma msomaji, nadhani umefika.
Na 1:9. Mhubiri inasema yaliyokuwako ndiyo yatakavyokuwako,
Ndiyo. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
yaliyotendeka enzi zile ndiyo yatakayotendeka enzi hizi,
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niwapeleke katika historia kidogo, niwaonyeshe kwamba tunajua Yusufu, tunamjua Joseph, tunamjua mwana wa Yakobo, mwana wa Jacob. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 47 na Farao, uhusiano wake unaeleza jambo ambalo ni la asia na jambo ambalo linatendeka wakati huu tunaoishi. Sijui kama mnajua, lakini naomba nikaweze kusema hivi, tunashukuru Mungu kwamba Nyalifo kumekuwa na mvua. Mvua ambayo imekuwa mingi kidogo. Lakini nataka pia tushukuru Mungu kwamba kumekuwa na mvua kwa sababu mvua inaenda kupotea. Mimi sijakuja kutabiri mambo mabaya, lakini kuna njaa inakuja. Sijui kama mnajua. Kuna njaa inakuja na njaa ambayo inakuja ni nzito sana. Naomba watu wasikie hiyo na waanze kujipanga. Kuna njaa inakuja na hiyo njaa ni kubwa sana.
Nataka nieleze. Katika pitapita zangu nikapata tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu, rais wa Marekani anaitwa Joe Biden analipa watu ili wasilime. Unapewa pesa ili usifanye nini? Usilime. Kivipi? Ni mtu yupi atakubali? Anasema hivi, kuna states tatu, nishike vizuri, nimeenda Marekani ndio tukuje Kenya. Kuna states tatu, moja ni Arizona, ingine ni California na ingine, hebu nione kama nitakumbuka haraka, sidi ni jana nilizitaja. Kuna Arizona, California na Nevada. Ni states ambazo chakula kingi ambacho kinaliwa Marekani kinatoka huko. Mnanielewa? Kwa hivyo anasema hivi, huku kukue regulated ama maji ipunguzwe, maji ambayo inapelekwa pale na 1 a quarter. Kwa hivyo inamaanisha kama kwa shamba yako unatumia lita 1000 upatiwe lita 750. Kwa hivyo wamepunguza by a quarter ni low. Na alafu ikiwa basi mtakubali kwamba msilime kutumia hii maji, yeye atawalipa. Kwa nini anataka kuwalipa? Ili wa conserve maji. Bwana Yesu asifiwe. Ninawalipa ili tusitumie maji ishe haraka. Lakini maji yeye anatengeneza maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanajaribu kuleta ni kama wanajali mazingira, lakini wanajali mazingira pasipo kujali mwanadamu. Labda tutaelewa tunavyoendelea. Hapa Kenya watu hawajaanza kulipwa ndio wasilime, lakini vifaa vya kulima, mbegu za kulima na mbolea ya kulima na kitu kingine ambacho chochote ambacho ni cha kulima kimepandishwa bei. Kimepandishwa bei kwa kiwango kikubwa ili pia kudiscourage wakulima wasilime. Tuko pamoja lakini sasa nataka nikuonyeshe kwamba sio kwamba wakulima sasa kinachotokea ama kinachofuata ni kwamba kutakuwa na njaa. Lakini nataka nikuonyeshe jambo ambalo ni muhimu, it is a manufactured hunger and famine, ama ni njaa ambayo imetengenezwa, ni kiangazi ambacho watu wanachochea, sio kiangazi ambacho hata kimekuja tu, ni kiangazi ambacho katika hali ya kuharibika watu wanaharibu zaidi ili kiwepo na ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa mfano, msomaji, nipeleke Mwanzo 47, sijui tuanzie mstari wake wa 10 kwa sababu ya muda, ama ya tuanzie tu 10.
Naam. Mwanzo 47.
Unapofika pale nipeane tu kisa. Wapenzi, kuna mtu ambaye aliuliza swali akasema, inakuwaje basi saa hizi ama ujumbe wa kuja kwa Yesu Kristo unahusianaje na sisi kwenda mashambani? Unahusianaje na sisi kwenda wapi? Mashambani. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Na mnishike vizuri hapa. Hapa naomba nishikwe vizuri. Wakati ambapo Yusufu alienda kwa nchi ya Misri, akateseka na baadaye akafanywa kuwa prime minister ama akawa wa pili katika utawala wa Farao. Yusufu alifanyia Farao kazi. Nitakuonyesha Farao anawakilisha shetani. Farao alikalia kiti cha shetani. Siku ya leo inamaanisha Farao anawakilisha papa. Yusufu anawakilisha mtu wa mkono wa papa ambaye ni Marekani. Walifanya nini? Yusufu ni kweli alielewa mambo yatakayotendeka na kwa hivyo akajipanga. Akasema kwa miaka 7 tuchukue chakula chote tukipeleke mijini, tukihifadhi huko. Tuchukue chakula chote tukihifadhi. Na kwa miaka hiyo ingine 7 watu wote ambao walikuwa wakifanya hiyo kazi wanunue chakula, wanunue mpaka tununue mpaka mashamba yao tukiwapea chakula. Kwa hivyo chakula ni mbinu moja ambayo itatumika katika kukandamiza watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho. In fact, katika Roho Nabii kitabu kinaitwa Wazee na Manabii nasema, for the want of food, for the want of bread and water many will give up their faith. Ama kwa sababu ya kutaka chakula na maji ya kunywa, watu wengi wataacha ukweli na wakubaliana na sera za kipapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia hivi. Chakula ndicho the surest way kucontrol binadamu yeyote. Akuwe ni rais, akuwe ni nani, akinyimwa chakula anaweza akapiga magoti apewe chakula. Maanake pasipo na chakula hata kuangamia utaangamia. Tuko pamoja? Kwa hivyo nchi yoyote ambayo inaweza ikacontrol chakula, basi imecontrol binadamu wote. Tuko pamoja hapo?
Mhm.
Ndio maana katika jaribio la kwanza, kwa wale ambao tulikuwa na wao sabato zilizopita, tuliona jaribio la kwanza la Adamu lilikuwa ni kuhusu kufanya nini? Kulikuwa ni kuhusu nini? Kula. Jaribio la kwanza la Yesu ilikuwa ni kuhusu nini? Kula. Baada ya kuwa kwamba ameliwa na njaa. Danieli, Shadrach na Abednego, jaribio la kwanza kabla hawajakuja kuwekewa sanamu pale wakaweza kuambiwa wakaiabudu, ilikuwa ni jaribio la kula. Tuko pamoja lakini? Kwa hivyo jaribio hili la kula, mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapo awali, yaliyokuwako ndiyo yatakayo, lililotendeka ndilo litakalo.
Tendeka.
Hivyo basi pia sisi tunafaa kuwa na uhakika wanaochukua alama ya mnyama na wanaokataa, ni jambo la kwanza ni kuhusu ulaji. Ni kuhusu ulaji. Hebu nilete sura hii saa 47, kitabu chake ni kile cha Mwanzo. Mwanzo 47 anzia mstari wa 10. Kwa hivyo baada ya Yusufu kujenga pale, ndugu zake walikuja kuomba chakula na baadaye akasema mpaka familia yake iletwe. Nataka niulize, Yusufu maanake alielewa familia yake aliiweka wapi na wana wa Misri walienda wapi? Nataka tuone vikundi viwili, nyumba ya Yusufu na nyumba ya Farao, ama watu waliomjua Mungu waliishi wapi na wengine walikaa wapi. Soma sasa, twende.
Yakobo akambariki Farao,
Enda 12.
naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadri ya hesabu ya watoto wao.
Twende.
Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tena tunaona njaa ikitajwa tena kwamba kulikuwa na njaa sana, lakini Yusufu akalisha familia ya. Tuko pamoja? Twende tusikie.
Hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa.
Twende.
Yusufu akakusanya fedha.
Sikiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikize hapa. Watu saizi wimbo wanaoimba ni Zakayo afanye nini? Sijui kama mnajua wapenzi, iko katika unabii na sio hata kwamba yeye ndiye amepanga, ni kwa sababu hivyo ndivyo system iko. Maisha itakuwa ngumu kwa sababu kila shilingi ambayo uko nayo inahitajika saizi. Kila shilingi uko nayo inahitajika, na sio eti well, yeye anachukua itusaidie nchi yetu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba pesa hizi zinahitajika mpaka Rumi, kwamba watu wafanywe maskini. Hiyo ndio lengo ambayo inaendelea, na kama uamini, ngoja uone. Hata kwa wale ambao tulikuwa na wao tena tukisoma mambo na mnyama, tuliona karo ya shule imepanda zaidi. Saizi watu wanalipa average ile wenye wanalipa pesa mingi ni 60. Saizi courses zingine zinaenda mpaka 316, 300, yani imeenda more than 5 times. Bwana Yesu asifiwe. Ama imeenda more than 4 times. Kwa sababu kila shilingi ambayo iko katika mfuko wako inahitajika. Lazima ufanye maskini ili ututii sisi. Okay, sawa. Tusoma tuelewe msomaji, twende.
Yusufu akakusanya fedha zote
Kwa hivyo Yusufu akakusanya pesa zote.
zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua.
Twende. Kwa nafaka. Kwa hivyo Yusufu alikusanya fedha zote kwa nini?
Kwa nafaka walioinunua.
Hebu tuelewe namna gani, twende.
Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao.
Kwa hivyo Yusufu alikuwa anachukua hizo pesa ili akae nazo. Alikuwa anazichukua ili azitumie. Alikuwa anazichukua anapeleka kwa nani? Alikuwa anazichukua anazipeleka kwa nani? Na hivyo ndivyo viongozi wa dunia wote wanatumika kuchukua pesa kwa raia wanapeleka kwa Farao. Lakini hebu tuulize Farao ni nani? Nipeleke, shikilia tu pale, uende katika Ezekieli 28 mstari wa 3 kama sijakosea, 28 Ezekieli.
28 mstari wake ni wa 3 Ezekieli. Tazama, una hekima kuliko Danieli.
Okay, hiyo ni 28:3. Hebu niona kama ni 28 ama ni 29. Naomba unisomee 29 mstari wake wa pili.
29 mstari wa 2.
Hiyo ndio inaweka vizuri.
Mwanadamu, elekeza huko uso wako juu ya Farao.
Ati
Elekeza uso wako juu ya Farao.
rudia.
Elekeza uso wako juu ya Farao,
Elekeza uso wako juu ya Farao.
mfalme wa Misri, mfalme wa Misri,
Ati ni ukweli ama ni uongo? Farao alikuwa mfalme wa Misri ama hakuwa mfalme wa Misri? Mfalme wa Misri,
ukatabiri juu yake na juu ya Misri yote. Nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ewe Farao, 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 Mfalme wa Misri, joka kubwa atoaye, joka kubwa aoteaye, joka kubwa aoteaye,
Nini? Nini? Ewe ewe Ati rudia. Kwa hivyo Farao analinganishwa na
joka kubwa aoteaye kati ya mito yake.
Hata ukimalizia pale, Bwana Yesu asifiwe. Utasoma utagundua kwamba Farao analinganishwa na njoka kubwa aoteaye juu ya mito yake. Na wale ambao tumesoma nao tunaelewa kwamba mito inamaanisha watu wengi. Njoka tunajua inamaanisha shetani katika kitabu cha Ufunuo, 12 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yusufu akachukua fedha zote, mali yote akampelekea nani?
Farao.
Akampelekea nani?
Farao.
Kwa namna nyingine ni kwamba huyu akatumika kupeleka utajiri wake katika sera za uabudu wa kishetani. Tuko pamoja mpaka hapo? Sitaki tu nikaweza kwenda haraka sana. Msomaji, sasa rudi katika kitabu kile cha Mwanzo, nadhani tulikuwa mstari wa 15 kama sijakosea, ama 16. Tuko ngapi?
Na tunaelekea 15.
Sawa, twende.
Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri,
Sasa sikiza verse 15 inavyosema. And when the money failed in the country of Egypt, ama in Egypt. Fedha zote zilipoisha,
katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimjia Yusufu
Wamisri wote walimjia Yusufu wakamwambia nini?
wakisema, tupe sisi chakula.
Tupe sisi chakula. Kwa nini?
Kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Kwa nini tufe sisi mbele ya macho yako?
Maana fedha zetu zimekwisha.
Maana fedha zetu zimekwisha.
Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu,
Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu.
kama fedha zenu zimekwisha.
Twende.
Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu.
Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea hapo chini utakuja kupata walileta wanyama, wanyama wakaisha, ng'ombe, punda, kila kitu. Baadaye wakaleta hata mashamba. Wakasema, soma verse 20.
Verse 20 inasema,
Kuanzia 19 tu.
kwa nini tufe mbele ya macho yako, sisi na nchi yetu? Utununue sisi,
Mpaka wakafika mwisho wakasema tununue si?
sisi, sisi,
Tununue si? Wameleta, elewa, walianzia kuenda kununua chakula, pesa zikaisha. Wakaleta wanyama wakaisha, wakaleta mashamba ika. Sasa pointi ya mwisho ilikuwa
tununue sisi na nchi yetu kwa chakula.
utununue sisi na nchi yetu kwa cha.
Chakula.
Kwa hivyo waliuza mbuzi, pesa zote walipeana, mashamba yao, mpaka baadaye wakajipeana kwa sababu ya chakula. Maliza.
Na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao.
Na sisi nchi yetu na watumwa sisi sote tutakuwa watumwa wa Farao.
Kisha utupe mbegu,
Kisha utupe mbegu
wala tusife.
wala tusife. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kidogo. Kuna kitu, kwa sababu hapa tuna wasomi, nataka muende mtafute kitu inaitwa hivi. Inaitwa the Great Reset. Kwa wale ambao wamesoma ama wamesikia, wanasema hivi. Sijui kama mmerealize kila nchi iko na Vision 2030. Kwanza Kenya tuko nayo. Mnafikiria Vision 2030 ni nini kwa hapo? Ama nini itakachofanyika? Kama mjasikia wacha niwaeleze. Kila nchi iko na Vision 2030. Vision 2030 ya Kenya ni kwamba karibu kila barabara ikuwe na lami. Karibu kila nyumba ikuwe na stima. Mnanielewa ninachokisema? Yaani wanataka kuweka dunia hii katika level nyingine. Tunaeleweka? Lakini sasa wacha tuangalie the new world order vile ambavyo wanasema. Wanasema the Great Reset, you will own nothing and you will be happy. You will own nothing and you will be, hautakuwa na pesa yoyote ama utakuwa na kitu chochote, lakini utakuwa nafuu.
Furaha.
Acha nieleze kile ambacho kinachofanyika. Kuna nchi moja ambayo ni mfano mzuri, nchi ya China. Nchi ya japo haijafika level ya mwisho, lakini angalau wamefika level fulani. China wanatumia social credit. Social, na hiyo ndio imefanya kwamba mfalme Xi Jinping ama mfalme huko atawale akiwa dikteta ama atawale bila kubishabishwa na wengine. Iko hivi. China, pesa yote ambayo uko nayo, pesa yote ambayo uko, Ni ya simu ama ni ya mtandao. So cash, pesa ya cash huko ni kama haina maana kwa ama ni kama itumiki. Tuko pamoja? Kwa hivyo pesa yako kama uko na 50,000, pesa yao inaweza ika expire. So serikali wana control economy vile wanataka, wanaweza wakakuwekea kwa nini yako, unaambiwa pesa yako ina expire mwezi ujao tarehe 10. Na leo ni tarehe 10. Kwa hivyo uko na siku ngapi? Uko na siku ngapi za kutumia pesa? Uko na mwezi mmoja. Kwa hivyo kumaanisha wakitaka wao utumie pesa zako jinsi ambavyo wanataka, wao utazitumia tu. Hamjashika hiyo point. Imagine uko na pesa ni yako, lakini inafanya nini? Na sio wao unajiwekea expiry date, wao ndio wanakuwekea. Sijui kama mnaelewa hapo. Wakitaka watu wasitumie pesa, expiry date inarushwa mbali, inapelekwa huko mbali. Kwa hivyo naona mkono sawa, inua mkono. Uliza.
Jinsi kulingana na vile unasema, hata hapa Kenya unaona unapewa shilingi 10 kwa airtime na unapewa expiry. Kwa hivyo kama hujafanyia inapotea.
Expire. Inapotea tu.
Kwa hivyo si ni mambo kama
Asante, hiyo ni mfano mzuri. Kama vile unanunua dakika. Umenunua lakini upige usipopiga masaa ikiisha imefanya nini? Tuko pamoja? Asante. Sasa wacha sasa nialete hapa. You will own nothing and you will be happy. Hebu nieleze kwa kifupi. Naona dakika zangu zimeisha. Alafu nisome mstari mmoja nimalize. Wapenzi, hivi ndivyo ambavyo Kenya inaelekea. Mnakumbuka Huduma Namba? Watu wengi walisema hiyo ndio alama ya mnyama ama ndio 666. Ukweli wa mambo ni kwamba Huduma Namba sio hiyo. Ijapokuwa Huduma Namba ni mbinu moja ya kutupeleka pale. Kwamba wakiwa na Huduma Namba ambazo tulikuwa tukipewa, wanajua kila kitu chako, mahali kilipo na utajiri wako. Tunaelewana? Lakini kwa neema za Mungu mawakili wakaenda wakaipinga na ikakataliwa. Lakini sijui kama umejua Rais Ruto amevumbua ingine ambayo haitwi Huduma Namba, lakini inapewa mpaka mtoto akizaliwa. Umeisikia? Umeisikia? Mnafikiria ni ya kazi gani? Wapenzi, kile ambacho kinaelekea ni kwamba wanataka kudigitalize everything kiasi kwamba nilikuwa naangalia the new inaitwa CBDC ama CBDC, sijui digital currency. Okay. Currency, okay. Nikipata nitawaambia vile ambavyo inamaanisha hivi kwamba inaitwa hivi CBDC. Acha niwaeleze vile inamaanisha. Tunamalizia CBDC. Inaitwa Central Bank Digital Currency. Central Bank Digital wanataka kucontrol kiasi kwamba ukiwa na pesa sasa, sio tu eti ina expire. Ukiwa na pesa zako hivi sasa, ukienda kwa supermarket, ukienda wapi? Ukienda wapi? Utaenda uko na 5,000, unataka kununua unga ya ugali, ununue unga ya ngano, labda ununue kitu fulani. Unaenda na 5,000 zako, unaambiwa hauwezi ukanunua unga, labda ununue maziwa. Unasema unaenda kununua unga ya chapati, unaambiwa unga ya chapati huwezi ukanunua na pesa yako. Pesa yako kitu unaweza ikanunua, inaweza ikanunua mchele. Mnanielewa? Mnanielewa? Serikali kwamba imevuna mahindi zaidi ya nini? Imevuna mahindi zaidi ya mchele. Kwa hivyo watu utakuwa unaenda, si mchele tuseme imepungua. Wewe unaenda kununua mchele, unaambiwa pesa yako huwezi kanunua nini? Inaweza kanunua nini? Kuna uhuru ambao mtu atakuwa nao. Kwa hivyo hata kama ni yako, ukweli ni kwamba hiyo pesa si yako, ni ya serikali, unaitumia vile wanavyotaka. Na hapo ndio Vision 2030 inaenda. Kwa hivyo kwa mtu ambaye tunafikiria tumetulia, elewa kwamba hata pesa ambazo tuko nazo na utajiri na nguvu ambazo tuko nayo, tusipoitumia saizi, mahali ambapo tunaenda zitakuwa ni za bure. Hamjashika hiyo point. Kwamba Yusufu akanunua nchi yote, akamnunulia nani? Farao. Sasa hebu sikiza, wakati nchi inapoendelea kununuliwa, na ndio maana si kuna unga ya wale ambao wananunua unga nini, lakini mahindi imefika pesa ngapi? Sijui kwa 170 ama kwa 180 sasa kilo mbili. Gorogoro inachezea hapo.
160.
Iko 160. Nataka niwaambie mshike vizuri. Mwaka ujao, mwaka wakati kama huu, mwezi wa sita kama huu, Mungu akitusaidia tukue hai na tukue hapa, nataka tuulizane itakuwa pesa ngapi? Kwa sababu hata mahindi ivunwe namna gani, Mahindi ivunwe namna gani, hiyo pesa mwaka ujao kuna uwezekano itakuwa 200 ama hata 300. Hamjashika hiyo? Yaani hata mahindi ivunwe mingi kiasi gani? Kwa sababu gani? Katika uchunguzi unaonyeshana kwamba around 40% of all the grains ambazo zinakuwa harvested huwa zinaharibikia katika ghala la taifa. Tunavuna, si kuna watu huwa wanakuja sijui zikinunuliwa. Wenye wananunua mpaka mara nyingine serikali inanunua. 40% inaharibikia kwa store na kuna wananchi wanalala njaa. Ndio maana nakwambia kwamba mwaka ujao mambo yatakuwa magumu hata zaidi. Kwa nini? Lazima njaa iletwe katika nchi na lazima watu kwa kutafuta chakula wapeane pesa zao. Soma 21 sasa, tunamalizia ndio tuombe, ndio alafu sasa nikapeane tumaini ambalo Mungu analopeana na tukaweza kumaliza. Soma msomaji.
20 inasema, basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana.
Twende. Sawa.
Nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu,
Sasa sikiza. Sikiza. Hii sasa ndio naomba tushike. Akawahamisha hao watu,
akawaweka katika
akawaweka katika
miji, tangu upande huu wa Misri hata upande huu
Kutoka upande huu wa Misri mpaka upande Twende.
huu. Ila nchi ya makuhani
Ila nchi ya makuhani
hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho
hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho. Shika,
yao kutoka kwa Farao,
Walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao,
wakala posho yao waliopewa
wakala posho yao waliopewa na Farao.
na Farao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ambalo nauliza, tumeona, tunamaliza. Tumeona kwanza wamekosa pesa, hawana pesa. Tumeelewana? Pesa imekosa kazi, wamejiuza, wamekuwa mateka. Pointi iliyofuata, walihamishwa kutoka kwa mashamba wakaletwa kwa cities. Wakaletwa wapi? Wakaletwa wapi? Kama among Vision 2030 unasikia ni kwamba karibu kila mahali kukuwe na barabara, stima zifikie kila mtu na miji ijengwe kwa wingi. Sababu ni gani? Ni kwa sababu wanataka kuandaa kutoa watu wawalete kwa miji, na wale ambao hawataletwa kwa miji watengenezewe miji karibu na wao. Hatutaweza kufika, lakini ukisoma Genesis chapter 35 inasema the terror of God is in the cities, ama hasira ya Mungu hukua kwa miji. Mahali ambapo damu mingi humwagika kila siku, mahali ambapo vita mingi zinafanyika kila siku, mahali ambapo uasherati unafanyika kwa kiwango kikubwa, mahali ambapo wizi unafanyika kwa kiwango kikubwa ni katika miji. Tunaelewana? Kwa hivyo ni mpango wa Mungu watu waishi kule mashambani, lakini mpango wa shetani watu waletwe katika miji. Watu waletwe katika miji. Sasa naomba sasa ninapomalizia nikaweze kuulizana, Yusufu yeye alikuwa wapi? Yeye alipelekwa katika miji ama yeye alibakia katika mashamba? 47 verse 11 inasema nini msomaji?
47 verse 11. Inasema Yusufu akawakalisha babaye na nduguze na kuwapa milki katika nchi ya Misri,
Na kuwapa milki katika nchi ya Misri,
katika mahali pazuri pa nchi,
katika mahali pazuri pa nchi,
katika nchi ya Ramsesi, kama Farao alivyoamuru.
Kama Farao alivyoamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huko juu utakuja kugundua kwamba hiyo nchi ambayo walipewa ni Goshen. Ni Goshen. Ukichunguza zaidi inasema it was the most fertile of the land of Egypt. Amen. Amen. Kwa kifupi ujumbe ambao sasa tutauliza sasa, sawa, tumeona kuna Vision 2030, tumeona kuna watu wanalipwa wasilime, tunaona kuna njaa inakuja. Sasa mambo haya yote sasa yanatusaidia vipi? Na tuliona kuna kifo katika sufuria. Katika part ya kwanza nilitaka tuangalie kwamba, namalizia sasa ni summary na make, kwamba wapenzi, katika siku ambazo tunaishi tusifikirie kwamba Yesu atakuja miaka 50, miaka 100 inakuja. Kuna uwezekano na uwezekano mkubwa sana kwamba wakati tunaanza mwaka wa 2030 na miaka ambayo iko hapa kwamba Yesu Kristo atakuja. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu watakuwa wameteswa vya kutosha na Mungu hatakuwa na kitu kingine cha kuvumilia. Maana yake nao dunia itakuwa imemkataa Mungu na imepinga sheria zake na imevunja vunja yote. Tuko pamoja hapo?
Pointi ya pili ambayo nataka tuelewe ni kwamba watu wa Mungu siku zote, Mungu ni matamani yake kwamba watu wakaweza kuishi katika vijiji, mahali ambapo wao wanapata chakula chao wanachotaka na wanaweza wakakuwa na uhuru wa kumwabudu. Tukipata muda katika pati ya pili labda ya hii, tutaona kwamba hata wakati Sunday law ilipitishwa, shika hapa. Wakati Sunday law ilipitishwa, watu ambao walikuwa ni wakulima walikaa kwa muda mrefu bila wao kuadhiriwa na Sunday law. Ikaambiwa watu wanaoishi katika town kusipatikane na mtu anayeenda kazi siku ya Jumapili, lakini wale ambao wanaishi huko mashambani ambao wanalima au waruhusiwe au wasiwekewe vikwazo, mpaka ikafika mahali ikafanya sheria kwamba wote watii. Lakini kwa kiwango kikubwa watu wote ambao walikuwa ni wakulima, watu ambao wanaishi huko mashambani hawakuwa wameathiriwa na Sunday law. Tuko pamoja? Kama vile coronavirus, si watu walikuwa wanavalia mask. Mimi nilishikwa nikalala pale Nyeri Central kwa sababu ya mask. Na nikaenda kupigwa fine, hata hawakuniuliza nini. Lakini nyumbani sijawahi valia mask. Mask nilikuwa navalia wakati naenda town na nikitoka tu hapo natoa naitupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama vile ambavyo sheria za corona na sheria zingine zikuadhiri watu ambao walikuwa kule, basi hata sisi inafaa ingie katika akili zetu, watu wanaofanya kazi sana sana mashambani ama watu ambao waishi kwa town wako na safety fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo point imeeleweka. Pointi ya pili, nilitaka sana tuelewe kwamba mambo ambayo viongozi wanayoyafanya saa hizi na vitu ambavyo tunaona, sijui tax imepandishwa, sijui house levy na nini, sio eti wao ndio wamepanga. Ni mpango ambao umepangwa kutoka juu, na ndio maana kama umewasikiza na wale wanaosikiza taarifa mpaka mahali inafika rais anasema hata mkipinga itapita. Kwa hivyo si eti anabahatisha, anasema hata mkipinga na amini, hata ikipingwa wakati huu lazima itapita. Hebu nipeane mpango wa ushoga ulipoletwa wakati wa uhuru, si alipinga? Saizi ilipita. Ilipita. Wakati wa GMO, wakati wa Kibaki ililetwa. Watu walipinga ama walikubali? Saizi imekubaliwa ama imekataliwa? Kwa hivyo hata mkipinga ita. Kwa hivyo anajaribu kuonyesha kwamba wapenzi, tuko katika zile siku ambazo unabii umekuwa ukijaribu kueleza kwamba ni siku za mwisho, tusizitarajie kwamba ni miaka 80 ijayo. Ikiwa tunasikiza habari na tunasoma neno la Mungu, hakika tutaona ni wakati ambao umefika. Amen. Amen. Fungu la mwisho labda la kumaliza kabisa katika kitabu kile ambacho sasa ili ni kama maombi, tunaposimama tuombe, tusimame tunaposoma hili fungu. Sehemu nyingine nitakuja tuone kwamba mtu ambaye anakula vibaya, mtu ambaye anakula vibaya, mtu ambaye anakula vibaya hawezi ukaenda mbinguni. Mnanishika? Ndio maana nilisema hii topic sijui vitu vyenye vinatoka shambani sasa tuisome saa hizi kwa sababu ndio italeta maswali mingi. Elijah ndio apelekwa mbinguni, lazima angebadilisha kukula. Kwa hivyo lazima. Msomaji soma hiyo. Nimesema katika kitabu cha Luka 20 ni fungu la kumalizia 21. Luka 21. Nataka unisomee mstari huu ambao naupenda sana, verse 34 mpaka 36. Tunapoomba.
Luka 21:34 mpaka 36.
20 na ngapi?
21. Inasema, basi jiangalieni, mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi
Basi jiangalieni, mioyo yetu isilemewe na ulafi na ulevi,
na ulevi na masumbufu ya maisha haya,
na masumbufu ya maisha haya, hata
siku ile ikawajia ghafula mtego unasavyo.
kama
Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati,
Basi kesheni ninyi kila wakati mki
mkiomba, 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 ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njaa inakuja, Bwana Yesu asifiwe. Vita zinakuja, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa tuchunge sana tusilemewe na ulafi na bali tukesha katika ili wakati mambo haya yanayofanyika tuhesabiwe kuokoka na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu.
Ulevi, kuomba,
Wacha tuombe. Jinsi mlivyo tu tutaomba. Bwana Mungu, twakushukuru kwa mchana mwema. Yaliyofanyika ndiyo yatakayofanyika, Na yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Ni dhahiri kwamba njaa kubwa inakuja kukumba dunia mzima. Ni dhahiri kwamba uhuru wetu unaenda kununuliwa. Na Kristo kwa sababu ya kutaka kupata chakula na cha kunywa, wengi wataiacha imani. Ombi letu ni kwamba Kristo tukapate kuneemeka, tukahesabiwe haki, kuokoka na zaidi kusimama mbele ya mwana wa Adamu. Kristo tuandae, maanake safari ni ngumu sana, hata hatujitambui. Safari ni ngumu sana, hata hatujajielewa. Lakini Kristo kwa neema zako tusaidie tukaweze kujielewa wakati gani tunaoishi, na zaidi tukaweze kuwa waaminifu, ili wakati mambo haya na janga hili linakujia dunia kama mwivi, sisi tayari tukakuwa tumeandalika na tuko tayari. Ili ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu apate kutubariki.